Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.
Ukimya wa polisi wazusha gumzo, ni madai ya RC kulawiti mwanafunzi. Bado yule RC anayedaiwa kulawiti mwanafunzi kwenye ile mikoa ya kanda ya Ziwa, ukiutoa mkoa wa Mwanza unabakisha ile mingine, bado hatujamjua ni nani.
Ndio. Si wanaendelea na uchunguzi jamani.
Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi, lakini ukimya wa jeshi la polisi umezusha gumzo, yani imekuwa gumzo.
Ndio.
Sasa waseme nini wakati wako wanachunguza?
Kuna taarifa zingine huwa tunapewa kwamba kuna jambo limetokea, lakini pia wanasema na aliyehusika, na ndipo uchunguzi unafanya unaendelea kama kuthibitisha ni kweli au sio.
Unajua
Anabaki kuwa mtuhumiwa tu, hajahusika moja kwa moja.
Kwani hebu kwanza ambaye alitoa taarifa ya kwamba kuna mkuu wa mkoa
Anatuhumiwa na
kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa
kanda ya Ziwa.
Kanda ya Ziwa ndio.
anatuhumiwa kufanya hicho kitendo, ni nani alitoa hiyo taarifa?
Ni vyanzo mbalimbali vya kwenye mitandao ya kijamii vinavyoaminika.
Mimi kwenye taarifa ndefu ambayo nilipata ni jeshi la polisi.
Ndio.
Basi kwa hiyo
Jeshi la polisi.
Yeah.
hakuna ukimya hapo. Polisi walitoa taarifa, basi ina maana wako kwenye kazi yao, wanafanya kazi.
Kabisa.
Kwa hiyo hakuna ukimya kwa polisi. Ukimya gani mnataka? Subirieni kwanza taratibu zikamilike.
Si tunataka tu kumjua ili gumzo hili li nani.
Na ndugu zangu kumbukeni pia kuwa ni anayetuhumiwa ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo hawawezi tu kutoka na taarifa za ajabu ajabu.
Kabisa.
Ni lazima wachimbe, waweke sawa mambo ndio yatoke hadharani.
Yes, ije.
Yani ni tofauti na angekuwa anatuhumiwa mtu mwingine.
Naam. Ya kabisa.
Mgona Spapune akituhumiwa ni tofauti kabisa na anapotuhumiwa mtu mwingine.
Tuwatakie tu kazi njema jeshi la polisi, wakamilishe uchunguzi wao na hatimaye watupe majibu mazuri.
Kabisa.
Kweli.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.